Wazo lilikuwa la kwake, siwezi kuwa muongo, na ni kitu ambacho anakipenda kuhusiana na mambo ya maharusi. Amekuwa akinitumia mara nyingi zile video za harusi, picha mbalimbali na nini, so akaja na idea yake, anataka kufanya kitu kuhusiana na maharusi. Alipokuja na idea, tulivyoanza mchakato wa kutafuta nyumba ambayo ndio ikaja ikapatikana hii. Kwa hiyo mimi nilianza kushiriki kuanzia pale, tuanzie kwenye aina ya sehemu ya kufanyia biashara, umeelewa? Kwa hiyo tulitafuta maeneo ambayo mimi nafahamu zaidi Kinondoni, tukatafuta Sinza, tukatafuta, tukasuggest sehemu mbalimbali, then tukapata hapa. Kwa hiyo mchakato ulipoanzia hapo kutafuta mafundi, then wafanye hiki wafanye kile, kuiboresha idea zaidi, kwa sababu wazo lilikuwa hivi, then inabidi iwe hivi, tumepata sehemu hii, unaona tukaweka hiki na kile. Kwa hiyo tulikuwa na kitu cha tukiamka, tukilala, tupata nafasi taratibu taratibu, lakini ilikuwa unavyoona hivi haikufanyika kwa siku moja au mwezi mmoja. Imechukua muda, lakini kwa na mawazo yetu, lakini na mawazo ya watu wengine pia. Ya, kwa hiyo wazo mimi nilikutana nalo hapo kuanzia kwenye kutafuta nyumba, na idea yenyewe ya biashara. Unaonaje nifanye kweli hii au unaonaje biashara nyingine? Kwa hiyo hiyo kupush tufanye hii kwanza. Yeah.
Okay, wanasema kwamba ukiona nyuma ya mwanamke au mwanaume basi kuna mmoja ambaye pia ana play part kubwa sana. Billnass, tukiachana na vitu ambavyo pia umeplay part kubwa sana na kitu ambacho umezungumza, kitu gani ambacho pia tumeplay part kubwa sana Billnass?
Mpaka hii unaona imefikia hapa leo hii katika kila sehemu, kwa sababu mara zote hawezi Nandy tu kuamka akafanya tu maamuzi yake kwamba bwana hapa nataka niweke kamera ziwe 6 au ziwe 7. Tunashirikiana kwa naona namna gani mimi naweza kufanya katika nafasi yangu, umeelewa? Ama katika muda ambao uliopo, bwana mwezi fulani ndio hapa zifanyike AC ziwe ziko kadhaa, umeelewa? Basi tujipe time hii. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema jambo gani, lakini unavyoona mpaka imekuwa hivi, umeona? Ni sehemu kubwa ya mawazo yangu, ni sehemu kubwa ya kile kidogo ambacho nilikuwa nacho, ni sehemu kubwa ya sababu kuna vitu vingine vinahitaji, unavyoona labda mafundi rangi, sio mabango TZ amekuja kuweka mabango, ni ile connection kati ya mimi na hao watu. Mimi ni mwanaume, najua mtu gani bora kwenye kutengeneza AC, najua mtu gani ana kamera, mtu gani ana kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ku minimize cost, kujua huyu tunaweza kufanya naye vipi kazi, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo
Okay, ile NB ile mara kwanza tulivyosikia tulihisi kwamba ni Nandy na Billnass, lakini pia leo mmetu prove wrong kidogo. Hamuoni kama mmetuchezesha kidogo, ni same time pia ni bado ni Nandy na Billnass?
no, ni Nandy Bridal, hii ni biashara yake 100%, umeelewa? Mimi ni mpenzi wake, lakini hii ni biashara yake kwa 100% I own, na sikutaka kuwa part ya hiki kitu kwa sababu mimi pia na vitu vyangu ambavyo nafanya. Hii ni passion yake. Mimi kwenye masuala ya maharusi sio kitu ambacho nakijua sana kiundani au nakipenda sana. Kwa hiyo mimi pia na kitu changu ambacho yeye pia tunashirikiana kwenye ideas na nini nini, umeelewa? Kwa hiyo hii ni la kwake na nilitaka iwe hivi kwa sababu kila kitu tukiwa pamoja, tukisema hiki wote tukitolee macho hiko mbele, inaweza hii isifanye vizuri au ikafanya vizuri zaidi, alafu kingine cha hiki kikashindikana, inakuwa rahisi. Lakini ikiwa kitu kimoja iko kwa watu wote tuko hapo, then isipofanya vizuri tutarudi nyuma wote. Lakini tunatakiwa huyu kwa sababu ni familia moja, tunajenga nyumba moja, kwa hiyo huyu anaangalia huku, mimi naangalia pia fursa nyingine, na hakuna kizuri kama kufanya biashara ambayo unaipenda kwa moyo na passion yako. Kwa hiyo hapa mimi nitasaidia vile vitu ambavyo naviweza na navimudu hata kwenye namna ya mfumo wa biashara unaofanyika. Uzuri mimi nimesoma masuala ya kibiashara, kwa hiyo naweza kufanya ushauri wa biashara, hizo opinions, lakini pia najua namna gani tunaweza tuka outsource baadhi ya vitu ambavyo labda hapa havipo, lakini customers wa hapa wanavihitaji. Kuna baadhi ya vitu siwezi kusema ni vitu gani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi najua source, najua suppliers ambao tunaweza tukashirikiana nao na nimeanza kuwa contact. Umeelewa? Kwa hiyo ushiriki wangu ni hivyo, lakini NB ni Nandy Bridal. Yeah.
Tuseme sasa hivi imekuwa kuna traffic kubwa kwamba Nandy ana overtake deals za watu, au sio? Na amekuwa anashutumiwa kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Gigy Money na hiyo watu wengine kibao. Unaizungumziaje, labda for defense ama kuna ukweli na unajua lolote kuhusu hii?
No, mimi siwezi kuzungumzia swala la lolote ambalo linahusiana na tuhuma, mtu kutuhumiwa na mtu yoyote. So hata wewe unaweza ukatumia akili yako ya kawaida tu kuangalia hizi tuhuma unazoziona ni sahihi ama sio sahihi, kwa sababu mara zote ambavyo hata mimi nikisikia habari labda ya huyu au ya kwako wewe, kabla ya kuipima naipima vile ambavyo namfahamu huyu mtu ambao anashutumiwa. Ndo namna ya kujaji vitu. Mtu anaweza Billnass mwizi au Billnass amefanya kitu fulani, lakini kwa mtu timamu ama mtu positive ama mtu ambao uko karibu na mtu husika, unaweza ukatazama vile kwanza ambavyo unamfahamu huyo mtu, then kuanzia hapo ndo unajua kitu gani. Kwa hiyo linapokuja swala la riziki, we all know kwamba ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kila mtu ana namna ambavyo amebarikiwa. Umeelewa?
Okay, jinsi ambavyo labda mtu kama Gigy anavyomwataki mpenzi wako Nandy, huwa inakukata ukikutana na zile clip labda kwenye Instagram au umemwona Gigy, by the way pia utakuwa Gigy utakuwa umemfollow. Wewe inakukata kwa sababu tunafahamu ni mtu wako wa karibu na Billnass. You have something to say.
No, mimi kwenye tasnia kama hii ya mziki vitu vingi vinatokea. Mtu yote anaweza kumwattack mtu yote yule. Hivyo ni vitu vya kawaida kabisa kwenye mziki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata kabla mimi sijaingia kwenye mziki nimekuwa nikiviona vinatokea kwa wasanii wengine. Mimi nimetangulia kuingia kwenye mziki kabla ya Nandy. Kwa hiyo mara zote huwa namuhusia sanaa ina faida na ina athari zake, changamoto zipo. Hizo ni sehemu ya changamoto ya kazi ya sanaa. Kwa hiyo ni sehemu ya kawaida kabisa ya maisha ya mwanamuziki na msanii kokote duniani. Yeah.
Gigy ni mshikaji wako?
Nahisi inatosha kwa maelezo ambayo nimeyatoa. Yeah.
Okay, anyway, mama tumemsikia akisema kwamba anawasubiri nyinyi tu kutangaza tarehe ya ndoa, lakini Billnass asilimia kubwa huwa ukiulizwa kuhusiana na hili, lakini pia Nandy yeye amesema kwamba yeye anakusikilizia tu wewe. So nataka kusikia kutoka kwako.
Yeah, kiukweli swala la harusi ni swala la upande wangu mimi na familia yangu na watu ambao wananisupport. Kwa hiyo nashukuru pia familia ya kina Nandy, mama mzaa Chema, mama yangu nampenda sana sana sana. Ni mama mwenye upendo, mama wa kipekee kabisa, ni kama mama yangu kabisa. Kwa hiyo sitaki kuwaangusha kwenye hili jambo. Kuna vitu vingi tu vinaendelea, lakini nitawapa tarehe rasmi, ila haitokuwa mbali sana.